抠出来的天一神水。如果再要打听下去呢，那陶某啊，
Haya mtazamaji, tunaendelea basi na episode ya 6 tamthilia inaitwa Lost Love.
一点不。
Ni bonge moja la tamthilia na mimi ni Michael Lukindo Mr. Informer ambaye nafanya kazi hii ya kutafsiri hapa kwa lugha ya Kiswahili.
的消息。
Karibu sana, nifuatilie, utaenjoy kila kitu, utaenjoy picha kali na utaenjoy pia sauti vile vile. Haya, tazama kilichotokea pale baada ya Miss Yu kutoka pale ndani, alifuatwa na kundi zima la Mr. Ego.
你们是什么人？
Haya, nyinyi ni kina nani?
花了那么多金子找楚留香，
Inaonekana wametoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kumtafuta huyu mtu ambaye hata mimi namtafuta.
我凭什么告诉你？
Kwa hiyo unataka nikwambie nini?
的 口音不像本。
Nimesikia hata jinsi unavyoongea wewe si raia wa hapa.
你是谁？凭什么告？
Kwa nini unaingilia mambo yangu? Wewe ni nani?
看来你真是外。
Mfanyikazi wao mmoja akasema, umjui bosi wetu sisi?
我们家老爷就是人称。
Bosi wetu ni askari mzuri, kazi yake kukamata wahalifu.
你是捕快？
Wewe ni askari?
我的职责就是替天行道，
Kazi yangu mimi natakiwa kuwapeleka wahalifu wote mbele za haki.
我都要亲手将他绳之于法，
Na huyu mjinga lazima tumtafute ili apate haki yake.
目无王法。在下幸好正在调查扎木合以及其他，
Kwa sasa nachunguza kifo cha Zamuhe.
我就是击打。
Na sasa kipaumbele changu ni kumkamata Chu Liushu. Hatimaye walipopiga story wakajikuta wamekuwa washikaji. Wakapita katika maeneo ambayo kuna ombaomba wengi sana. Wenzetu kule kuna miji ambayo au maeneo ambayo ni kama section ambazo unapata wanakaa watu wa aina fulani. Sasa unaona kuna ombaomba wengi kwelikweli.
怎么那么多乞丐？
这都不是一般的乞丐，
Unavyoona hao utafikiria basi ni ombaomba wa kawaida.
江湖人物。
Hawa ni ombaomba ambao wanajua pia kupigana kwelikweli.
是啊，姑娘不是跟我说，两大高手都是因为接到一封信后不久才死的吗？
Hivi si umeniambia pia kwamba kiongozi wenu alifariki baada ya kupokea barua?
没接到这样一封信，
Habari nilizonazo, Shimen Chian pia aliuawa kwa jinsi hiyo, alipokea barua na baadaye akauawa.
信
Sasa hebu nikuulize, inawezekana vipi ndani ya wakati mmoja wakapata barua watu kwa wakati mmoja?
是不是在想，如 果在同一时间把，
Inawezekana ni mtu mmoja kweli? Yaani mtu mmoja anawezaje kuwa katika maeneo tofauti kwa wakati mmoja?
你说那又是？
Sasa angalia jinsi ambavyo Mr. Ego anachofanya huku anachungulia kifua cha dada. Anamwambia mimi sidhani kama inawezekana. Sidhani. Anachungulia kidogo.
可是，
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba
我想不至于吧。
可是自从
hii sehemu ambapo kuna hawa ombaomba ni nini kinachoendelea? Akasema unajua kuhusiana na habari za Rensi?
红袖
Akaambiwa ndio. Sasa anasema Mr. Ego akamwambia Rensi alikuwa kiongozi wa hawa ombaomba lakini akauawa pia. Sasa hivi wana kiongozi mpya anaitwa Li Hushu.
深不可测啊。
Na yeye ni mzuri sana katika kupambana.
姑娘，他的领导才能应该不在任何一人帮助。
Ukweli ni kwamba katika uongozi hapa kuna mengi ambayo pia pengine anaweza kujificha. Basi Mr. Ego anachungulia kidogo.
个人才了。
Basi inaonekana mtu unayemwongelea huyo Li Hushu atakuwa mtu fulani hivi Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio mambo jinsi yalivyo.
大可 以写写信吗？
Sasa unadhani labda pengine yeye atakuwa ndio pengine alipata kuandika hizo barua. Kiongozi wa hao omba omba anayesemekana anaitwa Li Hushu ni huyu hapa ambaye sasa yuko kule ndani. Yeye ni mtu ambaye kama mlivyowahi kusikia kwamba kuna watu fulani wanamiliki omba omba wengi, alafu hao omba omba wanaenda wanaomba omba huko, wanaleta fedha sehemu moja, alafu wanapewa chakula na baadhi ya mahitaji wanagaiwa gaiwa. Huyu ni kiongozi wa hao omba omba. Unaweza kuona hata mavazi yake yeye kapendeza nini, jinsi alivyovaa hajavaa kama omba omba. Kwa hiyo alikuwa anafanya ibada yake kama kawaida, omba omba wake wapate pesa.
帮主，
Basi akaja mfanyikazi wake, jamani samahani kidogo, nimekuja hapa na ujumbe.
什么人？
Ujumbe gani? Kuna dada anaitwa Miss Su Rongrong amekuja hapo nje anahitaji kukuona.
什么东西？
Anatokea wapi? Amesema si hahitaji kutuambia chochote, ana kitu anataka kukabidhi.
传我的话，要么把东西留下。
Peleka ujumbe wangu. Mwambie aache hicho kitu ama kama vipi asepe.
是。
Basi sawa boss. Huyo Miss Su ni nani? Wote tunamjua tayari kwa sababu tumeshamuona alikuwa anashughulika na Hero Song, lakini baada ya Hero Song kuuawa, bibie yuko nje, alitoka tu kuonana na Mr. Ego muda sio mrefu, kaja pale na farasi wake. Unaweza kuona hadi walinzi ni beggars, ni ombaomba.
不见客，
Kiongozi wetu amesema kwamba nikufikishie ujumbe wake, acha hicho ambacho nataka kumpatia ama usepe zako.
留下。
Akasema mimi hiki kitu ni muhimu sana, siwezi kukiacha, lazima nimpatie mimi mwenyewe. Walinzi wakapiga Wakapiga pale doria, hauwezi kupita.
我们是要饭的。
Sisi ni omba omba, lakini tunahitaji pia kuheshimiwa. Tunaomba uondoke dada. Akasema siondoki mpaka nimuone Li Hushu. Basi zikaanza kupigwa panga pale pale. Bibie Miss Su aliamua kuwanyorosha kidogo. Maana yake anaona wanamzuia kuingia.
冒犯了，我也是迫不得已。
Naomba mnisamehe kwa kuwa mkorofi, lakini lazima niingie. Ile kufika mlangoni tu akakutana na kijembe kingine.
什么人敢在我丐帮门前？
Unathubutu vipi kuingia hapa alafu unaleta ubabe? Mtazamaji, zilianza kupigwa panga. Huyu mwamba sijui ni nani. Siku hiyo alikuwa na hasira, huenda hata ameombaomba huko amekosa. Sasa amekuja yuko vizuri. Piga panga yani na hasira kinyama. Kama unavyoweza kuona, Miss Su alianza kunyoroshwa pale. Hii ni kusema kwamba basi alizidiwa katika mapambano, lakini tazama pia farasi wake alijeruhiwa vibaya. Wakaitana sasa walinzi wote waanze kumtimua bibie Miss Su. Bibie alikimbilia zake porini.
公子回来了，掌柜的，张公子回来了。
Ah, bosi amerudi, bosi amerudi. Sasa hapa tunaongelea ile jengo linaitwa Jungfeng Building au Kuai Hall kwenye ile kasino. Bosi umerudi, ulipotea kidogo eh. Tukuwekee wine nini?
上酒菜。
Basi mawaita nini wanamsumbua kinyama.
那个
Sasa Mr. Eagle alikuwa huko ndani na watu wake.
人为什么要害死他呢？
Umeona yule mtu alivyouawa?
弟子为什么要匆匆忙忙的离开这儿呢？
Inawezekana vipi kiongozi wa genge la Seven Stars baada ya kuondoka tu kwa aliuawa na yeye?
太不仗义了吧！
Na inawezekana vipi kwamba ati aliuawa bila kupigana? Sasa hapo wanamuongelea kiongozi wa genge la Seven Stars, yani Hero Song.
说明什么？
Baada ya kutoka kwenye ile eneo, ndio aliporudi kule alienda akauawa na ile tindikali.
不是这都不明白，怎么跟我
Sema hata mimi sielewi, hivi ni vitu vinavyotuchanganya.
说去？
Mr. Eagle, wewe unafikiria vipi?
怎么就办？
Au pengine Li Shu ndo anahusika nini?
别跟我
Akasema hapana, sasa kama ndio hivyo hapana. Mimi nafikiri kusema ukweli, yule binti mwenyewe yule Miss Su alivyokuja tu, jinsi alivyokuwa ananiangalia mimi nilijua ananitaka yule.
有意思。
Mwanamke gani katika mji wa asiyenitaka mimi?
我还听说啊，
Hata mimi nimesikia pia mheshimiwa kwamba kiongozi wa lile genge la omba omba Li Hongshu naye pia anakutaka eti bosi.
那丐帮
Si ndio nimekuambia mimi sishobokei mtu. Mr. Eagle ana tambo. Sasa msisahau vitu muhimu nilivyowaambia. Au labda pengine tukimbana Li Hongshu anaweza akawarudisha nini hao watu watakuwa wamewaficha. Sasa hapa jamaa alisikia. Hapa tunamzungumzia mwamba mwenyewe sasa.
帮里 住的
Master Chu Liuxia. Oya, hebu nikuulize hao watu wamechukua chumba gani? Ni kina nani? Akaambiwa ni askari.
还带着一些手下，
Amekuja na watu wake hapa na kuna kesi kubwa inaendelea, kuwa makini sana.
还英爷请哥几个喝酒，走。
Mimi nimewaleta hapa leo mnywe mfurahi.
你在这看，
Kama ambavyo unaweza kuona tayari Master Chu Liuxia alishasikia kwamba wamezungumza kwamba Mrs. Su ameelekea katika mjengo wa Li Hongshu. Sasa huyo Li Hongshu ambaye tumemwona ni kiongozi wa wale ombaomba ni mshikaji wake wa karibu sana Master Chu Liuxia. Kwa hiyo tayari ameshajua kwamba kuna kitu kinaendelea. Kama Miss Su atakuwa ameenda huko, atakuwa amekutwa na baya. Na usisahau Miss Su anatokea katika idara inaitwa Divine Water Palace. Ni katika eneo ambalo tunasema ndiko inakozalishwa ile tindikali inayotumika kuulia watu.
你无路可走了。
Ni bibi ambaye hawa wanakuaga wengine ni mabikra, yaani hawajajua wala hawajawahi kukutana na wanaume. Sasa tazama kundi la ombaomba hilo. Jamani, wauni kinyama wanatembea na nyoka kwenye mfuko. Kwa hiyo wakikutishia tishia pale na nini, msipoweza kukaa page moja wao wanafanya wanavyojua wao. Basi mwamba akamkamata kwanza yule mwanamke. Kawaambia watu wampishe. Hii maana yake nini? Maana yake anataka kwanza kujilia tunda kwanza. Toto watu wakalia sana pale. Wanaambia nataka nikuachie sio? Mimi sikuachii kabla tujamalizana. Mara kidogo katandikwa teke hivi.
你什么人？
Wewe ni nani?
根本就不配问。
Ah, uhitaji kuuliza.
这个女孩不是
Binti mzuri kama huyu ni wangu si wako.
我。
Kambeba binti huyo akasepa naye. Aliyefanya tukio hapa ni Master Chu Liuxia ambaye alisikia habari za mwamba mwenyewe Eagle, Mr. Eagle. Sasa tunarudi kwa binti huyu mdogo.
我带到这里来，
Huyu binti mdogo bila shaka wote tunamjua.
别让我看见你，一定把你大卸八块。
Binti huyu mdogo ndo binti ambaye mara ya mwisho tulimuona akiwa basi na mwamba mwenyewe Master Chu Liuxia, na wakakubaliana kwamba baada ya wiki watakutana katika ziwa Damin. Binti huyu anaitwa Miss Tana.
啦，
Sasa akasikia anaitwa, kumbe mtu ambaye alikuwa akimuita si mwingine basi alikuwa ni Master Wu.
来了，
Master Wu vipi? Niambie umenionaje?
接你。
Akamwambia nimetumwa nije nikuchukue. Akaulizia sasa yuko wapi Chu Liuxia?
当谢去了。
Akamwambia amerudi kwake maeneo yanaitwa Shaanxi. Kwa hiyo inabidi twende pamoja, huko utampata. Sasa tunaelekea upande huu, tunampata yule binti anaitwa Miss Su.
怪你，
Baada ya kukamatwa alienda kufungiwa katika gereza na farasi wake hivyo hivyo ameumia, alipewa sehemu ya kula, akajikuta sasa anaongea na farasi mwenyewe kama anaongea na mtu vile.
那你呢？你
Vipi wewe unaendeleaje? Mimi kidogo si jambo. Umeumia sana. Sasa hivi unajisikia vizuri eh?
话哦，
Sasa nisikilize. Binti anaongea na farasi mwenyewe. Haya, wakati hiyo inaendelea, pana mtu sana kuja analeta chakula. Unajua ni kigereza fulani na nini kimetengenezwa. Binti amewekwa huko ambako mifugo huwa wanahifadhiwa. Kaambiwa unatakiwa kula hii. Ah, mimi sili.
你都成了阶下囚了。
Wewe tayari ni mfungo wetu, hata kama usipokula yani utabidi tu sasa itakuwaje? Basi binti amekasirika kinoma.
我要亲自给他看。
Nataka kuonana na kiongozi wako, kuna kitu nataka nimpe.
不 会见你的。
Ameshasema hahitaji kuonana na wewe. Binti anataka kuleta ukorofi.
啊，给别
Nikuulize, vipi mbona umebadilisha mawazo?
就找来，
Naomba mnitafutie yule mshenzi.
公主的好朋友，
Unamaanisha kiongozi wa watu wema? Kiongozi wa watu wema? Hapo anamaanisha yule ambaye amemsaidia na wote tunamjua anaitwa Master Chu Liuxia.
楚兄难得来祭
Sasa Master Chu yuko hapa, yuko na bibi hapa Ling Hushu. Ling Hushu ni kiongozi wa omba omba. Kwa hiyo brother, tunaweza tukamuita Brother Lee. Wanamuita hivyo kama AKA.
你出动。
Kwa hiyo hapa kuna Brother Chu au Master Chu pamoja na Brother Lee. Ni mwanamke lakini wanamuita Brother Lee kwa sababu yeye ni kiongozi wa kundi fulani. Wenzetu wakipewa cheo basi hawaitwi tena, hawatambuliki kama wanawake, yani kwa kutambulika kama she, miss au Mrs, basi wataitwa Mister kwa sababu wana cheo fulani ambacho ni cha kumiliki, cha kuongoza na mambo kama hayo.
王兄，还有一作罢，体谅。
Wakaanza kupiga stori zao. Basi huyu Miss Lee au basi Mr.
话说，见你啊，
Lee akaanza kumwambia Brother Chu, mwambie sasa, hebu nikuulize, mbona tumemkamata huyu? Hebu nikuulize nini ambacho kinaendelea?
你看过了吗？
Mwambie hebu nikuulize, wewe una habari kinachoendelea ni nini?
不下，
Sema unajua, kwanza huyu alisema kuna kitu anataka kunipatia. Mimi nikakataa kuonana naye, akaleta fujo.
这事情
Mwambie sasa uhitaji kukiona hicho kitu. Basi Mr. Lee akasema mimi sijaona kitu ambacho katika dunia hii kitanifanya nitamani sana kukiona. Yaani maana yake anamaanisha ashaona kila kitu katika dunia.
最少
Basi jamaa akamwambia, lakini vipi, unaonaje ukamwachia huru?
出
Sasa kwa kifupi ni kwamba Master Chu ni mtu fulani ambaye anapenda sana totos, watoto wazuri na nini.
我你
Kwa hiyo bibi hapa anamjua vizuri kwa sababu ni washikaji. Kwa hiyo alimuuliza, vipi, labda unamtaka huyo dada? Kama ni mzuri tukupatie. Turudi sasa, huyu ni Master Wuhua akiwa pamoja na bibie, mtoto mdogo, mtoto mzuri ambaye basi tunamuita Miss Tana.
家是在
Basi alimchukua akampeleka katika eneo linaitwa Shiashi. Basi hili ndio eneo ambalo mwamba mwenyewe Master Wu alifahamishwa na Master Chu Liuxia kwamba basi jamaa ameamua kuja upande huu.
不足
Kwa binti ameletwa huku. Mwambia sasa unaondoka vipi kabla hujala?
到了一定会怪罪我。
Kama basi hata brother Chu akisikia hivi atanilaumu sana, unaondoka hujala chochote.
好，从命。
Akamwambia basi sawa. Ili niweze kuepusha yote hayo mabaya, acha nikubali nile chakula chako. Huyu Master Wu ni wale tunaita watawa wale.
贵客
Sasa sijui kwa wanaume wanaitwaje. Watawa ni kama masista nini, lakini kwa wanaume sijui wana majina yao, mabrother, kitu kama hicho.
是你，
Sasa angalia, wakati wakiwa ndo wa kwanza wamefika tu hapo, wakashangaa wanamkuta mtu pale ndani. Huyu mtu ni kiongozi wa sehemu inaitwa Divine Water Palace. Ni sehemu ambapo ile tindikali ndiko inakopatikana. Huyu anaitwa Gong Nanyan. Sasa huyu mwanamama ana kesi moja kubwa sana na Master Chu kufuatia kusikia kwamba ile tindikali iliibiwa na huyo Master Chu.
废话少。
Na sasa ndo amekuja anamtafuta na anaamini kwamba haka kabinti kadogo kamistana katakuwa kanajua wapi Master Chu aliko. Wakati wanabishana ni kwamba bibie huyu Gong Nanyan au Miss Gong alitaka kujua Miss Tana, yani alimuuliza Miss Tana ni wapi Master Chu alipo. Bibie akakataa kuongea. Basi huyu bibie huyu Miss Gong alitaka kumfanyia yani aanze kumdunda.
偷了天，
Ndio sasa huyu Master Wu akaingilia. Akasema una uhakika gani kama basi Master Chu amehusika na hicho unachosema?
出家人本不
Basi akamwambia Huyu Master Wu akamwambia ukweli ni kwamba Master Chu ni rafiki
香，
条船上，
yangu, na kama unavyojua sisi mabradha au watawa hatuzungumzi uongo.
你谁
Mimi namwamini Master Chu hajaiba hiyo tindikali.
什么情况？
Huyu Miss Gong akasema unajuaje?
你
Akamwambia unajua wewe, mimi pamoja na Miss Tana wote tuko katika mtumbwi mmoja.
田儿
Wote tunamtafuta mtu mmoja ama wote tunamuongelea mtu mmoja.
不打狂，
Kama unavyojua sisi watu wa Mungu hatudanganyi.
会做出
Kwa mimi naamini kile ambacho Chu anafanya na siwezi kumtilia shaka kwamba eti yeye anaweza kuhusika kwa namna moja au nyingine kwa jambo ambalo unaliongelea.
还能
Kwa nafasi yangu nafikiria hivyo. Akasema unajua alikuja mpaka katika eneo letu ambalo ni eneo takatifu, akateka mioyo ya mabinti warembo na alikuwa yuko tayari kufa, yani kwa ajili hiyo tu.
让少女魂牵梦萦的愿的为他生一 身水。
Alichofanya akaiba tindikali.
为他生，为他死。
Unasema alimtafuta binti ambaye yuko tayari kufa kwa ajili yake, alimteka moyo wake.
我警告你啊，了诬陷，
We Miss Gong, acha kumchafua bosi wangu tafadhali. Unamwongeleaje Master Chuki hivyo?
她是我们宫里最年轻、可 爱的一个女
Alikuwa binti mdogo tu, binti ambaye tulikuwa tunamkuza vizuri kwa maadili.
里长大，
Alikuwa katika eneo letu, hekalu letu, na alikuwa hajui chochote kuhusiana na mambo ya dunia.
我一无说过一句话。
Hajawahi hata kuzungumza na mwanaume.
你说，在她自杀的时候有了身孕，
Sasa wewe unasema nini? Alimpatia ujauzito huyo Master Chu wako, amempa ujauzito huyo binti, lakini si hivyo tu, alimtelekeza.
小姑娘不仅被处，还 奋力水，
Baada ya kumdanganya Master Chu akapotea kusikojulikana, na ndipo alipomdanganya yule bibie kabla ya yote kumuibia ile tindikali.
只要
Sasa unataka kusema kwamba mimi sijui ninachofanya?
面对宫里的所有，选择了死。
Kudanganya mabinti wadogo, kuja katika eneo jema, eneo lisilo na mabaya, kufanya anavyotaka.
无花管管闲事。
Huyu monk ama basi huyu mtu wa Mungu aliposikia akasema kama hayo anayosema ni ukweli, itabidi hata mimi nifanye uchunguzi kuhusiana na Master Chu.
这位姑娘要亲
Mimi maana yake peke yangu mimi mwenyewe itabidi nimkamate Master Chu.
女之灵，
Lazima aoneshe heshima, lazima akiri pia makosa yake.
还有一半，
Kwa hiyo nina miezi mitatu tu na kuhakikishia nitakuwa nimeshampata.
先 回去，一定会。
Mimi mwenyewe nitahakikisha namnyoosha.
你这句话，
Basi kutokana na maneno yako uliyoyazungumza, nafikiri sasa umenipatia kidogo matumaini. Miss Gong akaondoka baada ya kusema vile.
哎，
Basi bibie akiwa amebaki hapo peke yake alikasirika sana. Unawezaje kuamini maneno yake?
楚留香
Kwa kweli kama ni Master Chu amefanya hayo, lazima nifanye uchunguzi. Hayo ndio maneno basi ya Master Wu baada ya yote yaliyotokea. Asa Master Chu anayezungumza ndo yuko huku, yuko zake na Mr.
不喜欢，
Lee ama Li Hongshu, binti ambaye ni bosi wa genge la omba omba. Wamekaa zao tu pembeni ya mto, wakaanza kupiga story.
还有像尼姑一样，
Unajua mimi nawapenda wanawake sana na hasa masista.
沈水宫的宫女，
Ah, kumbe ndio maana ulienda mpaka katika nyumba ya watakatifu kwenda kutafuta pisi. Ah, wewe unajua Mr. Lee, wewe unanijua vizuri sana. Kwa kama anakiri, maana yake ni ukweli kwamba ni yeye alienda kuiba hiyo tindikali.
苏姑娘
Sasa unajua Master Chu, wewe ni ngumu sana kukubaliana na kitu.
你敢？
Sema bana, tuachane na hayo.
本来已经有
Lakini unajua kuna makubaliano fulani mimi na wewe tulikuwa tushakubaliana.
说了，我就
Sasa brother Chu, kwa sababu tumeshaongea, bado unataka nimwachie yule Mrs. Su ambaye tumemfungia kule na farasi wake? Sema kama ikiwezekana mwachie au kuna masharti.
看谁赢了，苏姑娘
Sema hebu tushindane, ambaye atashinda basi ataondoka na Mrs.
姑娘的幸福断
Su. Sema unajua mimi kwa mrembo kama yule siwezi kumwacha hivi hivi. Hamna shida, mimi niko tayari.
打
Basi Master Lee akajua, akasema okay, unadhani mimi nataka kupigana na wewe?
的是乌，
Hapana, tutafanya zoezi tofauti kabisa. Mbele yetu kuna ziwa.
谁就拥
Sasa tutakuwa tukidaka vikobe. Atakaye daka vikobe vingi, huyo ndo atakayekuwa ameshinda.
有趣之极。
Basi jamaa naye hajui jinsi ya kufanya huo mchezo.
啊！
Kwanza kusema ai, huo mchezo ulioleta wa kitofauti sana.
去了。
Mwambia usiogope, inabidi tufanye kama tulivyoongea. Basi bibie akaamua yeye ndo ataanza. Walipokubaliana, walikuwa wanapiga zao pombe taratibu. Wenzetu wanaishi maisha simple, wanakaaga tu chini. Basi bibi akaingia kule akaanza sasa kudaka kimoja baada ya kingine. Haya mtazamaji, na kukumbusha juu ya umuhimu wa kusubscribe katika chaneli yangu hapa. Naomba tafadhali fanya hivyo. Anamwambia brother Chu, nimefanikiwa kukamata viwili.
两只小乌下来呀，
Na wewe njoo sasa tushindane.
是我的了，
Usipokuja huku Mrs. Su atakuwa mali yangu. Basi jamaa naye akashuka akaingia kwenye maji.
来呀！
Naomba hakikisha tafadhali una subscribe YouTube channel yangu hii. Hakikisha unabofya subscribe, hakikisha una bofya alama ya kengele. Hakikisha unaweka komenti yako, niambie jina lako, niambie wewe unapatikana wapi. Hakika nitakushukuru ukifanya hivyo.
Mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer, na hii ndio channel yangu, lakini nina channel nyingine namba 2 ambayo nimeianzisha hivi karibuni, inaitwa Mr. Lukindo. Nimeweka linki hapo chini, unaweza kusubscribe link, I mean channel hiyo. Ikiwa basi kama utabonyeza linki hiyo itakupeleka moja kwa moja katika YouTube channel hiyo na mambo yatakuwa simple kihivyo. Yani ni simple tu, utaingia katika channel hiyo, ukifika unabonyeza pale kitufe cha kusubscribe, halafu utakuwa tayari wewe ni member katika channel yangu mpya ambayo inaitwa Mr. Lukindo. Tunafanya hivi kwa sababu ni uwekezaji, na nataka nikwambie mtazamaji, hata hiki ninachofanya hapa kimenigharimu sana tayari. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ninakuomba wewe ufanye vile kunisapoti, kuhakikisha una subscribe katika channel yangu ili tuwe pamoja. Usitizame tu bila kusubscribe kabisa. Tangazo jingine muhimu ni kwamba tutaendelea na episode nyingine ya 7 na tutaendelea hivyo tukila burudani tu mpaka mwisho. Nataka nikwambie tamthilia ni tamu sana. Sisi tunajuaga kazi nzuri. Kwa hiyo wewe ukiona mimi nimekuletea kazi, wewe jua ni nzuri. Wewe unachohitaji sasa hivi ni kuendelea kufuatilia tu. Mimi binafsi pia nataka kuelewa ni Master Chu kweli ndo ameua watu kihivyo, au ni nani ambaye basi ni mbaya zaidi ambaye anafahamika, au labda pengine hafahamiki au hawamdhanii, lakini ndio ambaye anafanya mauaji na watu wanaendelea kupotea kila uchao. Basi tutajua nini ambacho kitafuata. Lakini vile vile basi mtazamaji, nikusihi ya kwamba ninazo tamthilia zingine ambazo ukijiunga group kwa shilingi 5,000 basi utaweza kupata kujiunga katika grupu. Nitakuunganisha mimi mwenyewe katika grupu ambalo kwa shilingi 5,000 ni mwezi mzima unafaidi kutazama tamthilia. Sasa hivi nina tamthilia inaitwa Last Princess. Achana na hizo unazozijua wewe, hii ni Last Princess mpya kabisa. Bonge moja la tamthilia. Tena hiyo Last Princess ni kali kuliko hata hii hapa ndani. Isipokuwa tu siwezi ama siruhusiwi kuiweka kwenye YouTube, ndio maana nataka watu wajiunge kwenye group kwa shilingi 5,000 waendelee kuenjoy. Tukutane kwenye episode ya 7.